Kullu bid'atin dhalala iko na nje ya hapo ndio unaulizwa kule kullu gani hiyo? Kullu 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 kulia pale pata kupa maneno kwamba ni kullu ya bid'a ile au ni kullu ya kufanywa hata kama ni bid'a. Unakwenda Mombasa, Kenya, nchi ya kigeni, huandai pesa za kigeni, utakwenda kula nini? Na akhera ni ugenini zaidi, kaburi ni ugenini zaidi, utakwenda ishi vipi pale? Atakiwa uandae 40, na hii 40 ina siri hii. Ndio mpaka leo watu kuna kitu wanakiita 40. Kuna kitu kinaitwa 40 leo. Leo marehemu kafa jamani, leo ni 40. Inapigwa vita kwa namna yake, lakini wengine hawaipigi vita, wanaiunga mkono kwa namna yao, si kwa ubidaa wake. Illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Kuzeeka kwa wale watu wenye ibada ni tofauti na kuzeeka kwa wasiokuwa na ibada.
أرى كل بقعة في ذا الفناء. الله أنا أرى كل بقعة في ذا الفناء. الله فأسرعوا فأسرعوا يا قومنا، فأبشروا فأبشروا عجبا عجبا ببدر في السماء ينور ينور والشمس لا لا لا. الله نراكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man wala. Amma ba'd. Ni kushukuru neema ya kutangulizwa kutoa nasaha, na si kwa sababu ya ilmu, kwa sababu alhamdulillah Tanga ni mji wa ilmu. Katika hadhirina hapa atakayeambiwa hebu simama utupe nasaha, sidhani atashindwa kupata aya yake au hadithi yake akatunasihi, sababu nasaha sio kwamba inahitajia maelimu kabisa hayo. Kuna mambo maalum bana, ubao ule chaki hii, hebu tufundishe mantiki leo, labda utaweza kuwaangusha wengi. Leo bwana, tunataka fasulu moja mantiq, alqiyas alistithnai tunataka leo. Hapo itakuwa mtihani, utawapata, lakini huwezi ukakosa kabisa.
Hadhara ni tukufu sana. Hadhara ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara ni ya dhikrullah, japo wengine wanasema dhikri ya kifua. Dhikri ni dhikri tu, ikiwa ya kifua, ikiwa ya pua, ikiwa ya kunyamaza kimya, ikiwa ya kurukaruka, ni dhikri tu. Wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi akbar. Kwa hadithi alopokea Abu Ya'la wa rijaluhu rijalu sahih kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal qila ya Rasul Allah ayu julasaina khair qal man dhakkarakum Allah ru'yatuhu wa zada fi ilmikum mantiquhu wa dhakkarakum fil akhirati amaluhu. Hadithi iliyopokewa na Abu Ya'la kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma asema Mtume aliulizwa, ayu julasaina khair, ni kina nani katika wale ambao tunakaa nao ni bora tukae nao, tuendelee kuwa tunakaa nao kila mara, ni kina nani? Ayu julasaina khair. Jibu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dhakarakumullah ru'yatuhu, ni wale ambao mkiwaona mnamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kuwaona kuna wakumbusha Mwenyezi Mungu. Sadaqa Rasulullah. Hadhara kama hii, ukiwaona waliokaa umetulia, wanafanya nini, unakumbuka Mungu pale pale. Hawa ndio wakukaa nao. Watu wa kijiwe watakusaidia nini? Ukiwaona wale watu wa kijiwe na ukakaa nao, utamkumbuka Mungu saa ngapi? Hawa ndio wakukaa nao. Sallallahu alayhi Allah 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 Allah. Wazada fi ilmikum mantiqu, matamko yao, maneno yao yakawazidisha ilmu. Wakitamka, wakisema, unapata ilmu katika maneno yao. Hao ndo wakukaa nao. Kijiweni utapata ilmu, kaa kutwa utaondoka na ilmu ipi? Wazada fi ilmikum mantiqu. Ahlullah, watu wa Mwenyezi Mungu, ukiwaona tu unamkumbuka Mungu, wakisema unazidi ilmu. Na ile man dhakarakumullah ru'yatuhu ni siri maalumu ile. Kuna watu maalum ukimuona tu wewe tayari uko na Mungu. Habib Umar bin Sumait rahmatullahi ta'ala alayh wa nafa'ana bihi wa biulumihi wa biasrarihi amin. Ukimuona tu Wamkumbuka Mungu. Nafsi ya kumuona Habib Umar, tumemuona lillahi alhamd, na watu walisilimu kwa kumuona tu, sababu kweli ni sultanul arifin, kama alivyotudokeza siku moja Al-Kailani tukimtaja Habib Umar akasema, wa sultanul arifin, mfalme wa arifin, watu wanaomjua Mwenyezi Mungu, yeye ni mfalme wao. Ahlul Hadramut walikuwa wakisema Habib Umar kuishia Zanzibar ni durrun fi mazbala, kama vile lulu imewekwa kwenye dampo. Zanzibar hiyo, Zanzibar hiyo. Alitoka Habib Umar bin Sumait rahmatullahi ta'ala alayhi na mtumishi wake saa 8 ya usiku kutoka shamba maili 5 mpaka mjini. Wanakuja mjini yeye na mtumishi wake tu. Wakaja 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 katikati ya pori, hawajafika, wakatokea vijana wawili wa Kiarabu na farasi wao kutoka upande huu mpaka barabarani walipo, wakateremka wakenda wakambusu kwa adabu kubwa na heshima kubwa. Kumuona tu wao wamejua huyu ni nani. Wakenda zao, vile mwenzangu mimi hakuguswa, taratibu mpaka mjini, wakasali alfajiri. Ni kipindi ambacho Habib Umar wakati ule aliagiza wageni kutoka Hadhramut. Yule bwana mtumishi yule ni mtu wake maskini, wakati mwingine anamdhihaki, anamuuliza Al-Habib, Habib, wale tuliokutana nao kule usiku kina nani wale? Habibu alicheka sana, alicheka sana. Habibu akamwambia yule bwana, wale ni watoto wa kifalme huko kwao ujinini, watoto wa kijini huko kwao ni wafalme wale, wanatembea. Wamefika pale, wamemuona Al-Habib, wamejua ni nani kwa kumuona tu ni nani. Na yoyote aliyemuona Al-Habib kwa kumuona tu atajua Habibu ni nani, na pale pale atamkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mtu wa ajabu. Akikaa huwa kama sanamu iliyowekwa, hageuki, hazungushi uso, hasemi, hagwinyi. La ajabu zaidi ni kwamba hagwinyi, kule kugwinya pia hagwinyi. Watu walisilimu tu kwa kumuona. Man dhakarakumullah ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu. Kuna watu ukikaa naye basi unaokota vitu katika maneno yake. Wadhakarakum fil akhirati amalu, matendo yake yakawakumbusha kuitaka akhera na kuipenda matendo. Kila mmoja katika watu mukallafin anatakiwa awe mtu wa kheri, kwa sababu nafsi yako wewe ni mtu wa kheri, unaonekana ni mtu mzuri. Kuna siku moja wale mabwana wakubwa wanapotembea wamepungukiwa kule, unaweza ukabahatika wakasema huyu anatufaa, sababu kuna mmoja peke yake duniani Akifa huyo, kuna watatu tu, anapunguzwa mmoja, anawekwa pale. Hawa wawili wamepungua, kuna saba tu duniani, anachukuliwa mmoja pale, anawekwa pale, wanakuwa watatu, hawa ni sita. Kuna 40 tu, wal arbaun asraruhum matwiya, 40 tu. Na hii 40 ina siri hii, ndio mpaka leo watu kuna kitu wanakiita 40. Kuna kitu kinaitwa 40 leo. Leo marehemu kafa jamani, leo ni 40. Inapigwa vita kwa namna yake, lakini wengine hawaipigi vita, wanaiunga mkono kwa namna yao, si kwa ubidaa wake. Sababu 40 ina siri. Wewe mwenyewe ni 40, wewe umekaa ukiwa ni maji tu siku 40, zilipokwisha ukageuka ukawa pande la damu siku 40, zilipokwisha ukageuka ukawa pande la nyama siku 40. Baada ya hapo ndipo akatumwa malaika kufanya vitu vyake. Lakini baada ya miaka 40 unakuwa umekamilika. Mtu miaka 40 ndio kukamilika kila kitu, la yazidu wala yankus, si akili, si nguvu, si kila kitu, amekamilika. Unapewa miaka 20 ukae uko pale pale, huzidi hupungui. Baada ya hapo sasa unapungua kidogodogo. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Kuzeeka kwa wale watu wenye ibada ni tofauti na kuzeeka kwa wasiokuwa na ibada. Na hakuna nabii kapewa utume ila ni kwenye miaka 40, labda wale maalum wa qalilum mahum, lakini lazima miaka 40. Na 40 ifuatie ifuatie, utaikuta katika mahali 40 40 40, ina siri 40. Sasa ukiwa wewe mtu mmoja mzuri mzuri, maridadi, takwa nini nini hivi, wale saba wale, mmoja akifa anatafutwa katika 40, pap, anaikuwa pale, hapa panabaki 39, anatafutwa sasa katika makundi makundi ya watu, katika barabara, katika majumba, katika majalisi alkhairi kama hivi. Sharif Abdi Nur anatufaa, ingia hapa, kaa pale pale, mnamuona si mwenzenu tena, mambo yake tofauti na nyinyi, ndiye siye, haingii katika akilini, tayari imepoteza network kwake. Ni siri ya 40. Lakini 40, hebu angalia Nabii Musa wa Harun alayhim assalam walimuomba Mwenyezi Mungu amgharikishe Firaun. Mwenyezi Mungu akawaambia, qad ujibat da'watukuma fastaqima, maombi yenu yamejibiwa, muendelee na istiqama, mnyooke kufanya mambo ya kheri. Tangu kuwaambia vile mpaka kugharikishwa ni miaka 40. Hii 40 ina nini? Fihi shay'un, fihi sirrun. Na ndio wale watu wakaona kwamba kwa siri ya 40, kwa kila baada ya 40 kuna mabadiliko. Leo ndio tumsomee hitima mtu wetu, tufanye mandazi, tufanye nini. Ni siri ya 40. Baada ya 40 huwa kuna mabadiliko fulani ya kheri yanafanyika. Baada ya ubid'a chukua mwenyewe, kullu bid'atin dalala, lakini bid'a maalum ni bid'a, na ndio ikaja kullu pale, kullu kullu, sio kullu kulliya.
Ndio mambo yenyewe yalivyo. Kullu bid'atin dhalala iko na nje ya hapo ndio unaulizwa kule kullu gani hiyo? Kullu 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 kulia pale pata kupa maneno kwamba ni kullu ya bid'a ile au ni kullu ya kufanywa hata kama ni bid'a. Hakadha hakadha wa illa falala higida higida wa illa fala. Sasa yote haya ni sisi kuhimizwa kuwa watu wazuri, tuachane na dunia. Dunia ni mataul ghurur, ni starehe ya hadaa. Starehe ya hadaa ni ile inayomalizika, ndio starehe ya hadaa. Na vile watoto wamekwenda cheza nini nini, saa tano, tano unusu hawa wameacha mchezo, enda zao kula. Ndio dunia, tunakwenda mmoja mmoja tu, na habari zote ziko hapo kaburini bwana. Istidad inatakiwa sana, kwa sababu ni muda wowote, ni saa yoyote. Hayana mgonjwa, hayana mzima, hayana mkubwa, hayana mtu mzima, hayana yuko Maka, yuko Madina, yuko Mwakinyatu, yuko Mazola, yuko la, mauti ni mauti tu. Wasawa almauta baina alkhalqi turra fakulluhum rahainu lilfanai. Kwa hivyo mauti yanakuja, je, unayapokea vipi? Yanakuja, je, unayapokea vipi? Unakwenda Mombasa, Kenya, nchi ya kigeni, huandai pesa za kigeni, utakwenda kula nini? Na akhera ni ugenini zaidi, kaburi ni ugenini zaidi, utakwenda ishi vipi pale? Atakiwa uandae. Ya kusema ni mengi sana, ila tu ya kusemwa nyumba yake ni moyo. Ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Moyo ukiwa mzuri unayapokea yale, moyo unasambaza katika viungo, hutendi ila kheri, mguu wako haunyanyuki ila kwenye kheri, ulimi wako haunyanyuki ila kutaja kheri, na mambo yako yote yanakuwa ya kheri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, ukiharibika moyo na mwili wote umeharibika. Ala wa hiya alqalb, kinofu hiki. Kwa hivyo waadhi nyumba yake ni moyo. Moyo ukiwa mzuri, basi kila mmoja anataka nyumba nzuri bwana. Nani hataki nyumba nzuri? Na nani yeye anahamia nyumba mbovu? Nani katika sisi? Mabovu na matatizo. Jua likitoka haizuii jua, mvua ikinyesha haizuii mvua. Kabaiti al-ankabut, ankabut ittakhadhat baita, kajenga nyumba. Lakini wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut, nyumba mbovu nyonge ni nyumba ya buibui, haimzuii mvua, haimzuii jua. Ni kutengeneza moyo ukapokea wadhi, ukasambaa mwilini, ukakusaidia. Inatosha dakika nilizosoma zungumza na kusoma nilichokisoma. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya machache na atujalie katika wanaosikiliza maneno wakayafuata yale mema.
Yale mabovu wakamwacha mwenyewe. Mwenyezi Mungu aijalie hadhara hii ni yenye kubarikiwa, waliosimamisha hadhara hii ni wenye kubarikiwa, mambo yao Mungu atengeneze, waendelee kuendelea na kheri hizi, uzisimamishe kama hivi, ili Mwenyezi Mungu na sisi akatufufue kwa pamoja fi Dar es Salaam, katika nyumba ya amani. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.